Mmeenda kuja hapa mkatutayarishia kila jambo. Nawashukuru kwa kila jambo mmeenda kulitenda. Naam, Mungu aliwachagua. Siku hii ya leo naenda kusema kwa watoto ya kuwa walimu, wazazi na wote tunawapongeza sana kwa kutupa maadili, kwa kutufundisha maadili mema. Nanyi watoto, naomba tena sana, Waefeso 6:1 ilisema, enyi watoto wadogo, wasikilizeni wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ukiangalia katika Exodus chapter 1 verse 5 waweza kupata amri ya tano inasema kuwa enyi watoto wadogo, waheshimuni wazazi wenu. Sisi watoto wadogo tunaomba tuheshimu wazazi wetu ili Bwana aweze kuchagua maishani mwetu. Yesu alichaguliwa ili aje atufisie, afe kwa dhambi zetu. Naam, alichaguliwa, alianza kuhubiri kuanzia alipokuwa na miaka 12. Hata sasa hivi waweza kupata mtoto mdogo amekaa, lakini moyoni mwake anaweza kuhubiri, anaweza kufanya chochote ajili ya Mungu. Watoto wanaweza kujitolea mbeleni kuja kuwa watumishi wa Mungu. Asanteni.
Ongezeni tena makofi akituandalia neno zuri ambalo litakuwa manufaa kwetu sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa? Ni wangapi wamefurahi wakati mtoto akiwa hapa akinena neno? Bwana Yesu asifiwe. Nina machache ya kuongezea kuhusu alivyonena kama mtoto Samueli alivyochaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wazazi, neno linasema asubuhi ya leo tuwasikilize watoto wetu, maana Mungu pia huwa anawachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe kama mzazi tukakae kuwalea watoto wetu na kuwasikiliza, maana Mungu huwa anawatumia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mmemwona mtoto amesimama kunena neno ambalo Mungu amemwandalia siku ya leo, akazungumzia kuhusu Samueli alivyochaguliwa alipokuwa mdogo. Kwa hivyo inawezekana kwamba unao watoto, lakini kunaye aliyechaguliwa kwa ajili yetu ndani ya jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtoto wako pengine mmoja amechaguliwa mahali pale na Mungu, lakini kwa sababu wengi wetu hatusikilizi watoto, tunapoteza zile talanta za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoteza zile kazi ambazo watoto wamechaguliwa kupitia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuangalia kitabu cha Mathayo ambalo ni vitabu kati ya vile vya watoto 21. Hapo utaona ya kwamba Yesu kuna jambo alitenda, lakini watoto ndio walioenda kutambua jambo lile. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 21 kuanzia pale 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari wa 14, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Mstari wa 15, lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu